Wale kinda wakiwa kwenye viota vyao wanaachama midomo wakisubiri mama yao. Kwa hiyo sasa na sisi katika kumngoja Bwana tunataka kwenda peke yetu, tusiende na watoto. Tunatakiwa tuende na watoto wetu. Kwa hiyo wanatungoja hata sisi wazazi tuwape watoto wetu chakula. Tuna chakula cha kimwili kweli, wanasubiri kutoka kwa wazazi, lakini pia inatakiwa wazazi tuwape chakula cha kiroho ili wanapoendelea kumngoja Bwana waweze kufika salama, wafike kabisa pale panapotakiwa. Amen. Kwa hiyo katika dhiki, katika tabu, katika chochote kile, mhubiri wetu ametuambia kwamba tusikate tamaa, tumngoje kwa saburi. Lakini tuna mambo ambayo tunatakiwa wazazi tuyafanye ili tunapomngoja Bwana pamoja na familia zetu pamoja na watoto wetu tuweze kumngoja ipasavyo. Amen. Kwa hiyo katika kumngoja Bwana, ninaomba niwape wazazi kazi za kufanya kwa ajili ya watoto wenu mnapomngoja Bwana. Kuna mambo kama 10 nitayasema haraka haraka ili tusichelewe sana. Amen. Amen. Basi tunapoendelea kumngoja Bwana, watoto wameachama midomo yao, wanasubiri wazazi tuwafanyie, wanasubiri chakula kutoka kwa wazazi tunapomngoja Bwana. Amen. Amen. Basi jambo la kwanza, wazazi, naomba tufanye kazi ya kuwaombea. Tufanye kazi ya kuwaombea watoto wawe na heshima na utii kwa wazazi. Amen. Tumeona hata Yesu alivyokuwa mdogo alikuwa anatii wazazi wake. Kwa hiyo hata sisi tuwaombee. Yaani tufanye kazi ya kuwaombea pia watoto wetu waweze kuwatii wazazi na wawe na heshima. Naomba uandike vitabu hivi, hatutasoma, tutaandika tu, utaenda kusoma nyumbani alafu utavifanyia kazi. Amen. Kwa ajili ya watoto. Tutasoma Kutoka 20:12, Wakolosai 3:20, 3:20 Wakolosai, alafu Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Amen. Kwa hiyo hapo utapata mwongozo wa jinsi gani ya kuwaombea watoto wawe na heshima na utii. Amen. Utii ni kitu kizuri sana, kwa sababu hata watoto leo mimi wamenifurahisha, wametii. Tulisema waje saa 7 wakaja, na wamekuja na vifaa na wametutii. Wametii, wamefanya usafi, wamefanya vile nilivyowaambia, haya muda sasa wa kufanya usafi wenu binafsi, wamefanya. Yaani wametii kwa kweli na heshima wamekuwa nayo. Kwa hiyo na wewe endelea kusisitiza mzazi, ili anapoachama mdomo wake umpe chakula hicho. Amen. Amen. Haya. Kazi nyingine Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tuko pamoja, tumepata masomo yote. Amen. Halafu jambo la pili, waombee watoto wampende Mungu na wakifikia umri wa kujitambua na kufanya maamuzi kwa hiari yao, wamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tumeona kwamba yule mhubiri wetu wa jana alikuwa anatuambia kwamba utakuta watoto wanalelewa katika misingi ya dini, lakini baadaye anabadilika au baadaye anaenda kufanya vitu visivyo. Anaenda shuleni. Tumeona mhubiri wetu jana alikuwa anatuambia kabisa anapokuwa shuleni anakutana na majaribu mengi mengi mengi. Lakini sasa tuendelee kuwaombea kwa sababu bado hawajajitambua. Amen. Hawajajitambua wengine. Kuna wengine wanajitambua, lakini kuna wengine wazazi tuna watoto ambao hawajajitambua. Kwa hiyo tuwaombee wampende Mungu mpaka watakapofikia umri wa kujitambua. Hapo atakuwa na maamuzi yake mwenyewe ya kumpenda Mwokozi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu tukimwachia tu akiwa anafuata mkumbo, nakumbuka mhubiri wetu alisema mimi nilikuwa namfuata tu mama, lakini nilikuwa nikirudi nyumbani naendelea na mambo mengine sio mazuri, si ndio? Kwa sasa inatakiwa tumuendelea kumlea tu mpaka atakapojitambua mwenyewe, atakuwa tayari ameshapata misingi kutoka kwa wazazi. Amen. Amen. Kwa hiyo hapo nakupa mstari Mathayo 22 mstari wa 37 na 38. Mathayo 22:37. Endelee kuwaombea wampende Mungu mpaka kufikia umri wa kujitambua. Anaenda shuleni, anakutana na mambo mengi, lakini Akirudi, endelea kumwendeleza katika kumpenda Mungu ili baadaye aje kuwa na maamuzi ya kusema huyu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asifuate mkumbo wa mzazi tu, lakini aweze kuona kwamba yeye mwenyewe kwa hiari yake aweze kutambua kwamba sasa huyu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Amen. Jambo la tatu, katika kumngojea Bwana ili na watoto wetu tuwe nao pamoja, jiombee kama mzazi. Bwana asifiwe. Jiombee mwenyewe kama mzazi upate hekima ya kumlea na kumfundisha mtoto na kumkuza katika kumcha Mungu. Jiombee wewe mwenyewe, kwa sababu kuna wazazi wengine wanashindwa hata jinsi gani ya kuwakanya watoto. Kuna wakati mwingine wazazi wanafikiria kwamba asipomwadhibu mtoto ni kumpenda, au wanaona kwamba asipomsemesha mtoto anampenda. Hapana, omba ili uweze kumfundisha mtoto vizuri. Jiombee kama mzazi upate hekima ya kumlea na kumfundisha mtoto ili aweze kumcha Mungu. Umkuze katika kumcha Mungu. Hapo mistari utasoma Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Alafu na Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Amen. Kwa hiyo unapoendelea kumngoja Bwana, unapoendelea kungoja, usikate tamaa, endelea kujiombea na wewe kama unaona huwezi, yani unaona watoto wako wanakuwa sivyo ndivyo sivyo, wewe mwenyewe jiombee kama mzazi upate hekima ya kumlea mtoto wako vizuri. Amen.
Amen.
Tumepata hiyo mistari wote, Mithali 22 mstari wa 6 na Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Amen. Swala la 4, waombee wapate marafiki wema. Bwana asifiwe. Waombee watoto wako wapate marafiki wema. Hilo naomba nilisisitize, kwa sababu tunakuwa na mtoto, huwezi kumfunga, huwezi kuacha akaenda shule, huwezi kumweka kisiwani akakaa peke yake, si ndio wazazi? Tunawapeka watoto wetu shuleni, na mara nyingine unaweza ukashangaa mtoto huyu amepata tabia hii, ameipatapataje? Unaweza ukashangaa anakuwa na, kumbe amekuwa na rafiki ambaye si mwema. Kwa hiyo akiwa nyumbani anakuwa kitu kingine, lakini anakutana na rafiki na anaweza akamshawishi akafanya kitu kibaya sana sana sana, kwa sababu hujamuombea apate marafiki wema. Marafiki mara nyingi wanaweza wakaharibu sana watoto. Labda nikupe mfano mmoja. Mimi nina mtoto wa mjukuu wangu, ni mdogo tu, anasoma darasa la pili. Yeye alipata rafiki kule shuleni. Kwa hiyo rafiki alikuwa anamfundisha mambo mengi, anamwambia sasa leo uje na hela. Kwa hiyo unashangaa yule mtoto anakuja pale anatafuta kila njia, anachukua hela anapeleka shuleni kwa mwenzi, kumbe ametumwa na rafiki. Haya, siku nyingine tena alikuwa yeye anasuka nywele, akarudi siku hiyo nyumbani kwa mama yake akamwambia, mama, mimi nataka uninyoe nywele zangu. Kwa nini? Akasema nimechoka kusuka. Basi mama yake akajua labda mtoto tu amechoka kusuka, kumbe tayari ameshapewa akili kule. Na huyo rafiki yake alikuwa ni mtoto wa wale upande wa mama mdogo, naelewa nikisema hivyo. Ehe. Kwa hiyo alikuwa anavaa hijabu yule mtoto. Kwa hiyo akamwambia hivi, sasa mama yake hakuwa anajua ni kwa sababu gani, akamnyoa nywele. Alivyomnyoa nywele, basi akarudi shuleni siku nyingine tena akawa amepewa hijabu na yule rafiki yake. Akampa ile hijabu, akaja nayo nyumbani, akaificha kwenye mfuko. Sasa yani ikawa tu yani mama yake akawa anaona kuna uzito fulani, akawa anasukumwa akaangalie mfuko. Kwenda kuangalia anakuta hijabu. Akamwambia, wewe umeipata wapi hii? Akasema nimepewa na yule rafiki yangu, na ndio aliniambia ninyoe nywele ili niweze kuvaa hijabu ikae vizuri, unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba tayari alikuwa anaanza kumuingiza kwenye nini? Kwenye dini nyingine. Umeona inavyokuwa? Ni mtoto wa darasa la pili.
Lakini ameweza kumshawishi akanyoa nywele, akamshawishi, akampa na hijabu yake, akaja nayo pale nyumbani. Kwa hiyo sasa akawa anawaza nitaivaaje? Kwa na yule akamwambia ukitaka ikae vizuri nyoa hizo nywele, kwa sababu nywele zake zilikuwa ndefu. Kwa hiyo ile hijabu isingekaa vizuri. Kwa hiyo akamshawishi mtoto akanyoa nywele, akatamani avae hijabu. Alafu asubuhi sasa akawa anambia mama, akawa anakataa kwenda shule, akasema mimi nataka nikavae hijabu kama rafiki yangu anavyovaa. Unaona? Analia kabisa, anakataa kwenda shule mpaka anunuliwe hijabu. Unaona? Kwa hiyo sasa marafiki. Unaona sasa ni mtoto mdogo lakini ameshapata rafiki ambaye amemshawishi mpaka ameshaanza kukua katika hali ya kupenda kitu kingine. Kwa hiyo hiyo ni kuvaa tu hijabu. Je, akikutana na rafiki mchawi, unafikiri atafundishwa nini? Si atafundishwa uchawi? Hata kidogo kidogo tu ataanza pole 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 pole, mwisho wake. Kwa hiyo mama yake alichukua jukumu la kwenda shuleni, akamuuliza mwalimu rafiki yake ni nani, wakaulizana pale. Kumbe ni mambo mengi sana alikuwa anamfundisha ambayo hayafai. Kwa hiyo bahati nzuri walimu walielewa na wakamtenganisha, akawa darasa jingine na tabia yake ikawa imebadilika. Maana alishaanza kuwa na tabia mbaya. Amen. Kwa hiyo ombea mtoto wako awe na rafiki mwema, kwa sababu wewe huwezi kumchagulia rafiki, si ndio? Huwezi. Anapokuwa mashuleni huko hutamuona, anapokuwa boarding huko huwezi kumuona. Atakuwa na marafiki na huwezi kusema asiwe na rafiki. Lazima mtoto awe na rafiki. Na marafiki wakati mwingine ni marafiki wema, wanasaidiana madarasani, wanasaidiana maswali, wanasaidiana vyote vile. Lakini ombea awe na rafiki mwema. Amen. Basi tutaandika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. 15:33. Na kina dada pia ni vizuri mkapata haya masomo kwa sababu baadaye mtakuja kuwa wazazi. Amen. Tayari? Wakolosai 1:15-33. Kwa hiyo unaelekea kumngoja Bwana, lakini unapomngoja Bwana lazima ungoje pamoja na watoto wako apate rafiki mwema. Akipata rafiki mbaya, ina maana kungoja kwako utakwenda peke yako, unamwacha mtoto. Amen. Na yeye anangoja, ameachama, anasubiri mama amletee chakula kizuri. Amen. Kwa hiyo tukipata maneno hayo utamuelekeza mtoto. Jambo la tano, pambana vita dhidi ya shetani na dunia ambao wanapambana usiku na mchana kudanganya na kuweka elimu kinyume na Mungu katika mioyo ya watoto. Pambana vita dhidi ya shetani. Pambana na shetani na dunia ambayo inapambana usiku na mchana. Ninasema usiku na mchana hasa tukichukulia sasa hivi tuna mitandao. Mitandao watoto wanaitumia usiku na mchana. Unaweza mchana si mko pamoja, hata gusa hiyo simu, hata gusa chochote kile, lakini usiku shetani anatumia muda wa usiku kwa sababu anajua mchana utakuwa naye. Amen. Mchana utakuwa naye, lakini usiku je? Si amelala chumbani kwake huko? Hata kwenye blanketi atafungua anachokitaka kule, achokonoe tu. Eti watoto tunafanya hivyo wadada? Ndio, ipo hiyo. Kwa hiyo pambana mzazi, pambana vita hiyo, kwa sababu huyo atampa elimu. Kule ndani kuna elimu nyingi sana kwenye simu hizo au kwenye hizo YouTube sijui nini, kuna elimu nyingi nyingi nyingi, na shetani anatafuta ili ampe elimu ambayo ni kinyume na Mungu. Kwa hiyo akishamjaza hiyo katika mioyo ya watoto, basi tena mtoto utashangaa anaharibika, unashangaa jamani, huyu mtoto mbona nimemfundisha hivi, nimemfundisha, lakini wewe mwenyewe hujafanya nini? Hujapigana hiyo vita. Yaani shetani ni kama simba na nguruma kutafuta mtu ammeze. Kwa hiyo anaanza kumeza hawa hawa watoto. Nakumbuka hata mwalimu wetu wa jana alikuwa anasema yeye alianza kufundishwa madrasa akiwa mdogo. Kwa hiyo unapomfundisha mtoto bado akiwa mdogo, anazidi kukua, kwa sababu mtoto anapozaliwa kichwa kinakuwa tupu, ni kama lile kabati tupu. Inategemea utaweka vitu gani mle. Utafungasha, utaweka matambara au utaweka nguo nzuri, utazikunja vibaya au utazikunja vizuri. Kwa hiyo jinsi utakavyomjaza mtoto wako katika kichwa ndivyo hivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo Piga vita na huyu shetani ambaye anawadanganya watoto katika hasa mitandao. Amen. Mashuleni huko, yani kwa kweli kuwazuia inakuwa ni huwezi kujua anapata wapi, lakini piga vita. Wewe mwenyewe hutaweza kwa jinsi ya kibinadamu, lakini kwa jinsi ya Mungu utaweza. Kwa hiyo pambana. Tutasoma Yohana, utaandika Yohana 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10. Alafu Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, alafu na Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Kwa hiyo tupambane wakina mama, akina baba, tupambane, tupige vita huyo shetani. Amen. Amen. Katika kumngoja Bwana tuwe wavumilivu, tumeambiwa tusikate tamaa. Ombea watoto wako wakae katika mafanikio kimwili na kiroho. Amen. Mafanikio ya kimwili na mafanikio ya kiroho, wakimpendeza Mungu na mwanadamu. Amen. Tumeona Yesu pia alikuwa anampendeza Mungu na alikuwa anapendeza wanadamu. Kwa hiyo katika kimwili kuna kufanya kazi za nyumbani, kuna kutii, kuna heshima shuleni, kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Si inapendeza? Anapendeza hapo wanadamu. Kimwili anakuwa vizuri, anapata maksi nzuri, anafanya hivi vizuri, yani anakuwa vizuri. Na kiroho kama tumeona vijana wetu wanavyoongea hapa. Kiroho anakuwa vizuri na kimwili pia anakuwa vizuri kwa sababu